Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hilda Newton anazidi kutupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mahojiano yanaendelea kati ya wakili wa serikali, kati ya jaji ambaye anaitwa Thawabu pamoja na shahidi namba 3 ambaye ni Samuel. Pasi na kupoteza muda na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, pati namba 110. Thawabu anamuuliza Samuel, baada ya kuwa polisi constable nini kilifuata? Samuel anasema nilipangiwa kitengo cha picha, yaani sayansi jinai. Mwaka 2014 nilianza mafunzo yanayohusu upigaji wa picha zote, yaani video na picha mnato. Nilijifunza pia SOP for Photograph Laboratory. Mafunzo hayo yalichukua miezi sita, mafunzo hayo yalichukua miezi sita hayo ya SOP. Mafunzo mengine mwaka 2021 hadi mwaka 2022 nilihudhuria mafunzo ya mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kwa maana ya ACP niliyochukua Moshi huko. Yalikuwa ya miezi 4. Nilijifunza leadership, criminal procedure na sheria ya ushahidi, evidence law, criminal na padle, first aid, medani ya kivita, arrest and drill parade. Nilipata cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi. Kundi la pili linahusu elimu ya ujuzi, yaani professional qualification. Mwaka 2010 nilihudhuria mafunzo ya stashahada ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani diploma in information technology. Pia nilihudhuria mafunzo ya taasisi ya uhasibu Arusha. Najisemea hapa nilijifunza multimedia, web design, graphic designer, Opo object oriented programs language. Asema anaongea haraka kama ametania kidogo chiriku ama jiji wanashindwa kumpata vizuri muda mwingine. Anaendelea hapa, alijifunza computer mathematics, business mathematics, communication skills, database management. Baada ya hapo nilitunukiwa diploma in information technology. Anasema pia alihudhuria mafunzo mwaka 2015 ya forensic video examination and data dot technology and inchi technology katika chuo cha Hama SCRA College, Gauteng Provider, South Africa. Akijifunza video analysis, email analysis, facial recognition, motor vehicle chasing number examination. Mafunzo yalichukua muda wa miezi 6 na akapata certificate of the competence. Anaulizwa tena kama ana ujuzi mwingine. Anasema mwaka 2016 hadi mwaka 2019 alihudhuria mafunzo ya shahada ya kwanza ya elimu ya mawasiliano, alisomea IFM. Anaanza kulisti masomo aliyosoma: database management, computer working, object oriented programming language, supply chain management, artificial intelligence technology, development start. Watu anacheka kidogo hapa, anasema wanatuchosha hawa, wanatuchosha hawa. Ameongeza kidogo tani hapa Hilda Newton. Alimaliza, alipata Bachelor of the Science Information Technology mwaka 2019. Mwaka 2024 alihudhuria mafunzo ya CCTV Forensic Gandhanja Gujarat State kule India. Sema ashahidi naye akutamka alikosoma hawezi hata akuandika hapa na hakuna ubao. Anasema alisoma National Forensic Science University, alisoma kwa miezi 3 CCTV Surveillance and Monitoring, yani NVL Technology Network Video Record versus Digital Videos Record.
Baada ya kuhitimu alipewa certificate of attendance. Anasema shughuli hizi hazikufanyika kwa miaka, shughuli hizi zilifanyika kwa miaka 12, yaani utaalamu wa picha. Anaulizwa maabara ya uchunguzi wa picha inafanyaje kazi? Anasema wanafanya kwa kuzingatia SOP, Standard Operating Procedure za maabara. Anakuwa na mtaalamu mchunguzi wa maabara anaitwa a photograph expert. Majukumu ya huyo mtaalamu ni kupokea barua mbalimbali kutoka kwa requesting authorities na kuhakikisha vielelezo mbalimbali vinavyotoka sehemu mbalimbali, kuhakiki kama vielelezo vimekidhi matakwa ya kiuchunguzi. Baada ya kuridhika na vielelezo vimekidhi matakwa hayo, vinasajiliwa kwenye laboratory register book, yaani PF 113. Akimaliza kusajili anatoa namba ya usajili kwa ajili ya kufuatilia. Akishatoa hiyo namba anafungua jalada la uchunguzi wa kimaabara kwa kurejea zile namba zilizoandikwa. Baada ya kusajili namba hizo, mchunguzi atapeleka jalada kwa mkuu wa kitengo kwa ajili ya assignment. Mkuu wa kitengo akishapeleka atasaini mchunguzi ni kwa ajili ya ku maintain chain of the custody. Baada ya mkuu wa kitengo kusaini, mchunguzi ataondoka na jalada na vielelezo vyote. Mchunguzi akiondoka na vielelezo hivyo vinaenda kufanyiwa kazi. Anasema hapa ofisi yao inafanya kazi mtindo wa FIFO, first in first out, yani kilichoanza kuja ndicho kitafanyiwa kazi. Kanuni ya FIFO ikizingatiwa na mchunguzi ataanza kuja na ataendelea na uchunguzi wake. Uchunguzi utafanyika katika njia tatu: wakipokea kielelezo cha picha, mjongeo au video. Utaratibu unakuwa hivi. Pati namba 11 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu haya maneno ya Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa namuona katika sehemu ya comment section anaitwa Rogers, anasema hapa tunasubiri tu close examination, basi hizo mbwembwe zake za vyeti hazitusaidia ise. Lakini Last Nchimba anasema haki itasimama. Gaston Simon anasema huku kote wanazunguka bure tu na maswali ya kishamba, asubiri kujibu maswali magumu baadaye kwenye close examination. Lakini Pius anasema naona kama anatusumbua tu. Lakini D Job anasema kurukaruka kwa maharage. Lakini fundi viatu anasema mbwembwe mingi mno. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu Dioke TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Bye bye.